Karibu mkuu wetu wa mkoa, kiongozi mahiri, mchapakazi, umebeba matumaini yetu, na wana Morogoro tunakupenda. Karibu mkuu wetu wa mkoa, kiongozi mahiri, mchapakazi, umebeba matumaini yetu, na wana Morogoro tunakupenda.
Ona viongozi, heshima yake, ushirikiano, maua yake. Ona viongozi, heshima yake,
Vigelegele na makofi kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa.
maua yake. Karibu baba, ongea na wakulima. Karibu baba, ongea na wafugaji. Karibu baba, ongea na wafanya biashara. Karibu baba, ongea na wawekezaji. Tuijenge Morogoro, tuitunze Morogoro, tuiinue kiuchumi ipae sana. Migogoro baina ya wakulima na wafugaji ikome. Tuijenge Morogoro mpya na ya kisasa. Heshima yake, ushirikiano, maua yake. Ona viongozi, heshima yake, ushirikiano, maua yake.
Mwaga maua kwa mkuu wa mkoa, mwaga maua. Mwaga maua kwa mkuu wa mkoa. Asante sana baba yetu Mheshimiwa Adam Malima. Namna hiyo, asante sana mama. Asante sana mheshimiwa. Meza kuu yote naona inakuja kutunza. Vigelegele na makofi.
Twende viongozi, tuambatane na mgeni rasmi.
Asante sana.
Twende tumpe sapoti mgeni rasmi.
Namna hiyo. Ngoja tuone staili za mkuu wa mkoa jamani. Makofi na vigelegele.
Twende viongozi tumsapoti mkuu wa mkoa.
Ninamuona hapa katibu wa Chama chetu cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro. Ninamuona mstahiki meya, ninamuona mkuu wa wilaya ya Morogoro, ninaona wakurugenzi, ninamuona rasi wetu. Hii kwaya nzuri sana hii. Kuna wanaocheza na matumbo, kuna wanaocheza na mabega. Hii kwaya ina sauti mpaka ya 10. Ninamuona mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Gairo.
Twende, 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 twende tufurahi pamoja na mkuu wa mkoa.
Sijakuona. Twende.
Twende, twende, twende tufurahi pamoja na mkuu wa mkoa.
Twende.
Ni bahati tele ya kuweza kucheza na mkuu wa mkoa.
Ninamuona mratibu wa TUCTA hapa Mr. Ngoi na staili yake ya kiutu uzima.
Twende, twende, twende viongozi, twende tufurahi pamoja na mkuu wa mkoa.
Oh. Vigelegele.
Nimejionea kubwa na mkuu wa mkoa.
Ninamuona afisa elimu wa halmashauri ya Ifakara. Ninamuona katibu CWT wilaya ya Kilombero. Kuna watu muhimu sana hapa nimewaona. Wapi walimu?
Asante. Twende viongozi, twende turudi. Viongozi, twende turudi sehemu yetu. Viongozi, twende turudi sehemu yetu ya kuketi. Asante viongozi, nawashukuru viongozi. Nawashukuru viongozi, twende turudi sehemu yetu ya kuketi.
Sana Ifakara Kwaya.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndugu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, ndugu viongozi wa vyama vya wafanyakazi mkoa wa Morogoro, ndugu katibu tawala wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilombero na mwenyeji wetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa meya wa manispaa ya Morogoro na waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri za wilaya za mkoa wa Morogoro, ndugu mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa mji na wakurugenzi wote wa halmashauri za wilaya zote mkoa wa Morogoro, ndugu makatibu tawala wote wa wilaya za mkoa wa Morogoro, ndugu viongozi wakuu wa taasisi na mashirika ya umma na binafsi ya mkoa wa Morogoro, ndugu waajiri wote wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya siasa, ndugu viongozi wa dini, ndugu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wawakilishi wa vyombo vyote vya habari, ndugu waajiri wote mliohudhuria, ndugu wafanyakazi, ndugu wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mshikamano, solidarite. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, afya na nguvu za kuweza kutufikisha mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha tukio hili adhimu. Ndugu mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi katika kilele cha sherehe hii ya Mei Mosi iliyoadhimishwa rasmi leo kimkoa hapa wilaya ya Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara. Aidha, tunatoa shukrani zetu nyingi kwa uongozi wa mkoa pamoja na wilaya ya Kilombero kwa ushirikiano mkubwa mliotoa kwa kamati zote za maandalizi ya sherehe hizi pamoja na vyama vyote vya wafanyakazi vilivyo ndani ya shirikisho la TUCTA, na leo hii tunasherehekea siku hii adhimu ya wafanyakazi duniani. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea kutumia fursa hii adhimu kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuliongoza taifa hili kwa amani na utulivu mkubwa. Aidha, tunaendelea kumshukuru sana kwa kuendelea kukuamini wewe kuendelea kuwa mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro. Sisi wafanyakazi tunaendelea kukuhakikishia kwa moyo wa dhati kwa kabisa kwamba tutashirikiana na wewe kuchapa kazi kwa bidii kwa maslahi mapana ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi yanaturejesha mwanzo wa ukombozi wa wafanyakazi wanyonge duniani dhidi ya waajiri wakandamizaji ambao hawakupenda kutoa malipo ya haki kwa wafanyakazi wa jasho waliokuwa wakiwaingizia faida kubwa kupindukia. Kutokana na hali hiyo, kufanya kazi hapa nchini kwa mujibu wa sheria. Nne, mikataba ya ajira. Ndugu mgeni rasmi, licha ya uwepo wa agizo la serikali kwamba waajiri wote nchini wahakikishe wanawapatia wafanyakazi wao mikataba ya ajira kwa mujibu wa sheria, bado waajiri wengi wanaendelea kukaidi kuwapa mikataba ya ajira wafanyakazi kwa wakati. Aidha, wengi wao wanatoa mikataba isiyofuata sheria, tukimaanisha mikataba ya muda mfupi, yaani mwezi mmoja au miezi mitatu au miezi sita au mwaka kwa kazi endelevu, kitu ambacho ni kinawanyima wafanyakazi wengi haki zao za msingi, ikiwepo sifa ya kutibiwa kwenye mifuko ya bima ya afya na kutokopesheka. Hivyo tunaiomba serikali kuwachukulia hatua waajiri wote wanaotoa mikataba inayokiuka sheria za kazi na ustawi wa wafanyakazi. Sambamba na hilo, tunaendelea kuiomba serikali kuiwezesha ofisi ya kamishina wa kazi kufanya kaguzi za mara kwa mara kwenye maeneo ya kazi ili kubaini mikataba yote ya wafanyakazi inayokiuka sheria na kuwachukulia hatua kali za kisheria waajiri wote wanaotoa mikataba hiyo mibovu ili kuwaokoa wafanyakazi hasa kada ya chini. Tano, utatuzi wa migogoro ya kikazi. Ndugu mgeni rasmi, migogoro ya kikazi ni kilio kikubwa cha wafanyakazi, hususan wafanyakazi wanaofanya kazi katika maeneo ya pembezoni mbali na makao makuu ya mkoa. Kutokana na changamoto za miundombinu hapa mkoani, hasa kipindi cha mvua, pamoja na gharama za usafiri, baadhi ya waajiri wakorofi wamekuwa wakitumia changamoto hizo kama mtaji wa kuwanyanyasa na kuwafukuza kazi wafanyakazi bila kuwalipa stahiki zao, wakiamini kwamba wafanyakazi hao hawataweza kwenda ofisi za Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, yaani CMA, zilizopo mkoani kujitetea. Bado tunaendelea kuiomba serikali kututekelezea ombi letu la muda mrefu la kuiomba kuzirejesha ofisi za Tume ya Usuluhishi na Uamuzi wa Migogoro pamoja na idara ya kazi katika vile vituo vyake vilivyofutwa kwa muda vya Ruaha, Ifakara, Kilosa tangu mwaka 2011 na shughuli zake zote kuhamishiwa mkoani Morogoro. Tunaamini pamoja na sababu nyingine, moja ya sababu zilizopelekea ofisi hizo kuwepo maeneo haya tangu awali ni uwepo wa wingi wa wafanyakazi kwenye maeneo hayo ukilinganisha na maeneo mengine hapa mkoani kutokana na uwekezaji uliopo. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kuzirejesha ofisi hizo ili kutatua migogoro ya wafanyakazi wa maeneo hayo kwa wakati. Sita, ucheleweshaji wa kesi za wafanyakazi zilizosajiliwa Mahakama Kuu. Ndugu mgeni rasmi, wafanyakazi wanaishukuru serikali kufungua Mahakama Kuu kanda ya Morogoro, na tunaamini kabisa kwamba kesi nyingi za wafanyakazi zilizokatiwa rufaa Mahakama Kuu zitaendelea kuamuliwa kwa wakati. Hata hivyo, kuna changamoto ya ucheleweshaji wa usajili wa migogoro ya wafanyakazi kwa njia ya mtandao. Ni migogoro mingi ya wafanyakazi imechelewa kupitia usajili kwa njia ya mtandao, hata kupelekea baadhi ya migogoro kufutwa kwa sababu ya ucheleweshaji. Tunaiomba serikali kupitia mamlaka husika itafute ufumbuzi wa tatizo hili, pamoja na kwamba ni takwa la kisheria kusajili mgogoro au kesi ndani ya muda. Tunaiomba mahakama kuitambua migogoro au kesi zilizowasilishwa kwa wakati zikakumbana na tatizo la kukosekana mtandao ili haki zao za wafanyakazi hao zisipotee. Aidha, tunaendelea kuiomba serikali itupatie watendaji wa kutosha katika mahakama na tume ya usuluhishi na uamuzi huo, ili ikiwa ni pamoja na kuwaboreshea maslahi yao ili waongeze tija katika utendaji wao wa kazi. Kuna kesi za wafanyakazi za muda mrefu, tunaomba nazo ziendelee kupewa kipaumbele, ziishe kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA, kesi ni nyingi sana na watendaji wake ni wachache. Hivyo tunaendelea kuisisitizia serikali kuongeza watumishi wa tume ili waweze kumaliza migogoro hiyo ya wafanyakazi hapa Morogoro kwa wakati. Saba, malipo ya mifuko ya pensheni. Ndugu mgeni rasmi, tunaiomba serikali ipitie upya sheria hii ya mafao ya pensheni pamoja na kufanya utafiti ili kuona namna ya kupunguza miezi ya uchangiaji kwa wale wafanyakazi wanaofanya kazi ngumu na hatarishi kama vile mashambani, migodini, kwa kutaja chache, ili na wao waweze kunufaika na malipo ya pensheni ya kila mwezi kama wanavyonufaika wastaafu wengine. Wafanyakazi wanaostaafu kwa mujibu wa sheria bado wanacheleweshewa malipo yao ya kustaafu. Vyama vya wafanyakazi vimekuwa vikiwashauri waajiri kuandaa taarifa zao mapema miezi 6 kabla ya kustaafu, ili mstaafu afikiapo ukomo wa ajira stahiki zake ziwe tayari zimeandaliwa. Kinachoendelea kusikitisha ni kwamba inapofikia mfanyakazi anastaafu, akienda kudai mafao yake, anaambiwa bado mwajiri hajawasilisha michango yake kwa wakati, kitu ambacho sio jukumu la mfanyakazi au mstaafu. Hii inapelekea mstaafu kuanza kunyanyaswa kwa kupewa jukumu la kwenda kumfuatilia michango hiyo kwa mwajiri, kazi inayopaswa kufanywa na watumishi wa mifuko hiyo, kitu ambacho ni kinyume cha sheria inayosimamia mifuko na ukwepaji wa majukumu kwa watumishi wa mifuko hiyo. Wapo baadhi ya watumishi wa umma waliopoteza maisha bila kulipwa mafao yao ya pensheni licha ya kungojea kwa muda mrefu. Tunaiomba serikali kukomesha fedheha hii inayowakumba wafanyakazi baada ya kustaafu. Ndugu mgeni rasmi, kipengele cha matibabu kwa wafanyakazi. Tunaishukuru serikali kuendelea kuboresha na kupanua mpango wa bima ya afya ya taifa ili kuboresha huduma ya matibabu kwa wanachama wake. Tunaendelea kuiomba serikali kushinikiza waajiri wote hasa sekta binafsi kusajili wafanyakazi wao wote katika mpango wa bima ya afya ya taifa ili waweze kutibiwa wao na wategemezi wao. Mfuko huu unasajili wanachama wanaolipwa kima cha chini kisichopungua shilingi 300,000 kwa mwezi. Hili ni janga kwa wale watumishi wanaolipwa chini ya kiwango hicho ambacho wengi wao wanalipwa mishahara chini ya shilingi 300,000 na ndio waathirika wakubwa zaidi wa kupoteza maisha kwa kukosa matibabu ya uhakika na wategemezi wao katika maeneo yao ya kazi. Aidha, wale wachache wanaojiunga na mifuko hiyo, baadhi ya waajiri hawapeleki michango kwa wakati. Wenye mifuko hatua wanazochukua ni kuwafutia huduma wanufaika badala ya kuwajibisha waajiri wanaokata na kupeleka hiyo michango kwenye hiyo mifuko, na matokeo yake kusababisha vifo vya kizembe kwa wanufaika wasio na hatia. Hivyo tunaiomba serikali kuushinikiza mfuko huo kuweka utaratibu wa kuwafikia wafanyakazi wa kada za chini kunufaika na mafao ya matibabu bila ubaguzi na kukataza wanufaika kufutiwa huduma. Mfuko wa fidia wa wafanyakazi walioumia kazini. Ndugu mgeni rasmi, kero kubwa ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wanaohudumia wafanyakazi wa kudumu inawahudumia wafanyakazi wa kudumu zaidi kuliko kundi kubwa la wafanyakazi wa mikataba ya misimu, muda mfupi, kazi endelevu na wanaolipwa kwa kutwa. Hili ndilo kundi kubwa lenye wahanga wengi wa ajali zinazotokea kwenye maeneo ya kazi ukilinganisha na wafanyakazi wa kudumu ambao wengi wao hawafanyi kazi kwenye maeneo hatarishi. Tunaamini kundi hili la wafanyakazi wasio na mikataba ya kudumu na wale wanaofanya kazi kwenye mazingira hatarishi ndiyo chachu inayosukuma uanzishwaji wa mifuko hii. Tunaiomba serikali iagize mfuko huo kuwalipa wafanyakazi wote wanaoumia kazini kwa wakati, pamoja na kutaka mfuko huo kutoa mafao ya matibabu ya fidia wafanyakazi kwa wafanyakazi wote wanaoumia kazini bila ubaguzi, na kuhakikisha wafanyakazi wote wanakuwa wanachama hai katika uchangiaji wa mfuko. Ndugu mgeni rasmi, hii imekuwa ni kero. Uhuru wa kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, bado wapo waajiri wakorofi ambao wanawakataza wafanyakazi kujiunga kwenye vyama vya wafanyakazi kwenye maeneo yasiyo na matawi ya vyama vya wafanyakazi, kitu kinachowapora haki yao ya kujumuika kisheria. Baadhi ya waajiri na mashirika ya umma na makampuni binafsi na yale ya maeneo yenye matawi mengi ya wafanyakazi wameanzisha tabia ya kuwagawa, kutokuwaingiza kwenye vyama vya wafanyakazi. Tunaomba serikali iwachukulie hatua wale wote wanaokataza wafanyakazi kujumuika. Haki na wajibu. Ndugu mgeni rasmi, haiwezekani kuzungumzia haki na wajibu haiwezekani kuzungumzia haki bila wajibu. Vyama vya wafanyakazi vimekuwa vikikemea kwa nguvu zote vitendo vyote vya wafanyakazi kukosa uadilifu, kutotimiza wajibu wao sehemu zao za kazi, kwani vitendo hivyo vinatupunguzia sisi wakilishi na wawakilishi wao nguvu ya kudai maslahi bora kwa wafanyakazi. Kwa mantiki hiyo, vyama vya wafanyakazi vinahimizwa kufanya Inawahimiza wafanyakazi wote nchini kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na nidhamu ya hali ya juu ili kuongeza tija mahali pa kazi. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kumaliza kuisoma risala hii, wafanyakazi wanaomba kuwasilisha kero zinazowakabili wafanyakazi katika makazi yao na kukosa amani na utulivu katika utendaji wao wa kazi. Tukitolea mfano wa manispaa ya Morogoro na hapa Ifakara, baadhi ya kero hizo ni hizi zifuatazo. Ndugu mgeni rasmi, kero ya kwanza, kuna ukosefu wa maji safi na salama, kitu kinachopelekea wafanyakazi na familia zao kuwa hatarini, lakini vile vile miundombinu ya barabara na makazi ya kuharibiwa na mafuriko, hasa maeneo ya Kihonda, Azimio Kona, ambapo maji yalivuka juu ya tuta la reli na mwendokasi na kusababisha mafuriko pande zote mbili, Azimio, Kilolo, na wafanyakazi wanaokaa maeneo hayo wakati wa mvua hawawezi kwenda kazini. Licha ya mvua za El Nino na miundombinu ya reli ya SGR inakusanya maji yaliyozoea kutawanyika na kuelekea kwenye makazi ya watu na kupelekea mafuriko makubwa kwenye makazi ya wananchi, ikiwemo wafanyakazi wa taasisi zinazozunguka maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na mashule. Hadi leo wafanyakazi na wananchi wa maeneo hayo hawajui hatima ya maisha yao, kitu kinachowapelekea kukosa amani na utulivu. Hivyo tunaiomba serikali kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba kero hizo zinawatoka wafanyakazi. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi wa meza kuu, ndugu wageni waalikwa, ndugu wafanyakazi wenzangu na wananchi mliojumuika na sisi katika siku ya leo, tunawashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kutoa changamoto na kero za wafanyakazi wetu katika siku hii ya Mei Mosi mwaka huu wa 2024. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Solidarity, mshikamano, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mfawidhi Mheshimiwa Latifa, karibu sana uweze kuzungumza.
Lazima wote.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya akimkaribisha jaji ili kuweza kuongea na wafanyakazi kwa muda huu.
Solidarity, mshikamano, Mahakama ya Tanzania na uwajibikaji.
Daima.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jina langu ni Latifa Mansur, ni jaji mfawidhi kanda ya Morogoro, na nimefurahi sana leo kuja hapa Ifakara nikiwa nimeambatana na mahakimu na wafanyakazi wote wa mahakama ambao ni wanachama wa TUGHE kutoka wilaya zote 7 za Morogoro kuja kushirikiana na wafanyakazi wengine wote wa mkoa wa Morogoro katika kuadhimisha siku hii muhimu, siku ya wafanyakazi ambayo inasherekewa dunia nzima. Ndugu mkuu wa mkoa, sisi tumekuja kukupa shavu ama kukusupport, na sisi pia ni katika wafanyakazi wa hapa Tanzania, lakini dunia nzima. Nimesikia kwa makini kabisa hotuba iliyosomwa hapa karibuni na imegusa eneo la migogoro ya wafanyakazi ambayo inashughulikiwa na Tume ya Usuluhishi ambayo Kiingereza ni CMA, Commission for Mediation and Arbitration, lakini baada ya hapo migogoro yake mara nyingi inaletwa Mahakama Kuu. Napenda kukuhakikishia kwamba msoma hotuba na vile vile mkuu wa mkoa kwamba toka imeanzishwa Mahakama Kuu Morogoro mwaka 2021 tumekuwa na majaji 4 na manaibu wasajili 2 ambao tumejipanga kwa vizuri kabisa kuhakikisha migogoro ya wafanyakazi inashughulikiwa kikamilifu na kwa wakati. Hakuna mpaka sasa mgogoro ambao umepita miaka 2 pale Mahakama Kuu, yote imeshughulikiwa kwa wakati. Na pia nimekusikia Ulivyosema kuna mfumo wa kielektroniki wa mahakama ambao ni wa kusajili kesi na kusikiliza kesi. Ni kweli mahakama sasa hivi imeachana na makaratasi, tumekwenda paperless na tunatumia mifumo ya kielektroniki katika kusajili na kusikiliza mashauri yote, kesi ama rufaa. Kama itatokea kwamba mtu amepata tatizo la mtandao internet, ama mtandao wetu umekwama, ulikuwa unakwama kwa sababu ulikuwa ndio umeanza tu, lakini kwa sasa hivi mtandao umekaa vizuri, na kama kuna mfanyakazi yoyote ana rufaa yake imekataliwa kusajiliwa pale Mahakama Kuu kwa sababu ya mtandao ama kwa sababu ya mfumo wetu mpya ambao unaitwa CMS, basi mfanyakazi huyo aje pale mahakamani na maombi ya kuongezewa muda, sababu ikiwa ni mfumo, na maombi hayo yatashughulikiwa mara moja. Vile vile tuna utamaduni wa kufanya session, yani kikao maalum, na tuna kikao maalum mwezi wa 5 ambapo kesi zote ambazo ziko mahakamani zaidi ya mwaka mmoja, ikiwa pamoja na kesi za wafanyakazi, zitasikilizwa kwenye kikao hicho maalum, na tuna hakika kabisa hakutokuwa na ucheleweshaji wa kesi zote, sio kesi tu za wafanyakazi. Tumejipanga na tuko vizuri, na hili linaweza kuthibitishwa na nyinyi wananchi na wafanyakazi wote. Aidha, niwatakie maadhimisho mema. Asante sana Mheshimiwa Kighoma Malima kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Makofi kwa Mheshimiwa Jaji wetu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro. Solidarity, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi katika tukio letu, kipekee kabisa namwomba mwenyekiti wa TUCTA sasa mkoa wa Morogoro aje aseme neno na baada hapo akukaribishe uweze kuzungumza machache.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanyakazi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Solidarity. Mheshimiwa mgeni rasmi Adam Kighoma Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa jaji wetu kanda ya Morogoro, ndugu katibu tawala wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilombero mwenyeji wetu, Mheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa meya na wenye viti wote wa halmashauri za mkoa wa Morogoro, ndugu mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa mji, wakurugenzi wote wa halmashauri za wilaya zote za mkoa wa Morogoro, ndugu makatibu tawala wote wa wilaya za mkoa wa Morogoro, ndugu viongozi wakuu wa taasisi na mashirika ya umma na binafsi ya mkoa wa Morogoro, ndugu waajiri wote wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya siasa wakiongozwa na katibu wa chama tawala Chama cha Mapinduzi aliyoko mbele yetu, ndugu viongozi wa dini zote, ndugu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wawakilishi wa vyombo vyote vya habari, ndugu waajiri wote mliohudhuria, ndugu wafanyakazi, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mshikamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kwanza kwa upekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha ndogo ndogo, anayeturuzuku uhai huu ambao hatuulipii kwa chochote. Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro Adam Kighoma Malima, Nitumie fursa hii kwanza kukushukuru na kukupongeza kusafiri salama, kutoa muda wako kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha siku ya wafanyakazi duniani hapa mji wa Ifakara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, nitumie fursa hii pia kwa upekee kabisa kumshukuru mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyeji wetu katika haya maadhimisho na timu yake nzima ya wilaya ya Kilombero na halmashauri ya Mlimba kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia tangu tumeanza kuandaa sherehe hii hadi leo tunafikia kilele chake. Asante sana mkuu wa wilaya. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro, awali ya yote nitoe pongezi kwa waajiri wote kuanzia ofisini kwako, nikimaanisha ofisi ya katibu tawala ya mkoa, wakurugenzi wote wa halmashauri, kwa namna sisi vyama vya wafanyakazi wanavyotupatia ushirikiano mkubwa katika kutatua changamoto zetu tunapofika kuwasilisha kero za wafanyakazi wenzetu kwenye ofisi zao. Kimsingi tunapewa ushirikiano mkubwa na tunaomba ushirikiano huu uendelee. Ndugu mgeni rasmi, nimesimama hapa si kwa kutoa hotuba, mengi yameelezwa, pongezi na changamoto mbalimbali zimeelezwa kwenye risala nzima ya wafanyakazi. Kimsingi, pamoja na ushirikiano mkubwa tunaopewa, lakini kuna changamoto ndogo ambazo bado zinaendelea kujitokeza. Changamoto ya kwanza ni kuto kuipatia siku hii muhimu ya wafanyakazi duniani uzito mkubwa, kwa sababu ni siku ambayo wafanyakazi wanaeleza kero zao. Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, nina imani unaangalia ni namna gani shamla shamla haziko vizuri. Ni kwa sababu moja ya msingi, sherehe yoyote ili iweze kufana inahitaji bajeti ya kutosha, lakini kwa mwaka huu tumekuwa na changamoto ya bajeti. Tunapokuwa tunakutana kwenye hizi siku za Mei Mosi, ina maana kwamba tunaendelea kudumisha ushirikiano wa dhati sisi wafanyakazi na waajiri wetu. Hivyo tunaomba, mimi kama mwenyekiti wa shirikisho, kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa mkoa wa Morogoro, tunaomba swala la bajeti, tunapokuwa tunafika kwenye ofisi za waajiri, tunaomba watupatie ushirikiano mkubwa ili tuweze kufanya vema. Lakini nina imani kwa mwakani tunaweza kufanya vizuri na ushirikiano huu uendelee zaidi kama miaka mingine tulivyokuwa tukifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, baada ya kusema utangulizi huo, napenda nitumie sasa fursa hii kuweza kukuomba utumie muda wako kuongea na hadhara hii, wanategemea kupata neno kutoka kwako. Mfano kidogo ambao tunaangalia ni changamoto, ni swala la uhamisho ndani ya wilaya zetu. Ni jambo ambalo utaweza kulitolea ufafanuzi namna gani watu wao wanapata haki zao kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa Kigoma Adam Malima, naomba sasa nikunyanyue kwa heshima kubwa na taadhima uweze kuongea na hadhara hii. Wafanyakazi waliopo hapa wana hamu ya kusikia neno kutoka kwako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, solidarity. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana uweze kuongea na hadhara.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Morogoro wote mliopo mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji Wakili Dunstan Kyobya, wenyeviti wa halmashauri ya mji wa Ifakara, makatibu tawala wa wilaya zote wakiongozwa na katibu tawala mwenyeji Abraham Mwaikwila, wakurugenzi wa halmashauri zote mliokuwepo hapa, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi za umma, taasisi na taasisi binafsi mliopo hapa, wenye viti, makatibu na viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi, ndugu wafanyakazi wenzangu na waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu, awali ya yote napenda kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika sherehe za mwaka huu wa kuadhimisha Siku ya Wafanyakazi Duniani ambazo kitaifa zinaadhimishwa mkoani Arusha, na katika mkoa wetu tumependa tuwe hapa wilaya ya Kilombero katika halmashauri ya mji wa Ifakara. Naomba niwashukuru sana wote mliokuwepo hapa leo. Aidha, natoa shukrani nyingi kwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA mkoa wa Morogoro na vyama vyote vinavyounda shirikisho hilo kwa heshima kubwa mlionipa ya kuja kuungana na wafanyakazi wa mkoa wa Morogoro katika kuadhimisha siku hii muhimu ya leo. Viongozi na ndugu wafanyakazi, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza tangu niteuliwe na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Dhamana aliyonipa kuongoza katika mkoa huu ni mkubwa, ni wajibu wa kutekeleza majukumu niliyopewa kwa uzalendo, kwa ufanisi. Na nawashukuru sana wafanyakazi wote. Kama kuna mafanikio yoyote tunayopata katika kusimamia mkoa wetu ni kwa sababu hayo yote ni jitihada ya pamoja baina ya uongozi wa mkoa na wafanyakazi wote katika sehemu zote mlizokuwepo. Nawashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu. Napenda kutumia fursa hii kutoa salamu nyingi za pongezi na mkono wa heri kwa wanachama na viongozi wa vyama vyote vya wafanyakazi katika kuadhimisha siku hii kubwa na adhimu. Napongeza sana ushirikiano wa vyama miongoni mwenu kwa kuratibu vizuri maadhimisho mwaka huu chini ya usimamizi wa TUCTA. Naomba nitofautiane kidogo na mwenyekiti. Amesema shughuli hii haipendezi kwa sababu haikupata bajeti na kadhalika. Kuna watu wana shughuli nyingi, wana hela nyingi tu, lakini wana uwezo wa kufanya harusi kubwa. Ukienda kwenye harusi za watoto wao wala haina raha, kwa sababu haina mapenzi, watu wamedumaa tu. Lakini hapa tumegaragara kwenye sengeli na nini na nini mambo.
Makofi kwa kweli.
Na katibu wa chama hapa alijaribu kupiga rungu, yeye bado yuko kwenye ushindi wake wa goli 2-1 aliyopata hivi karibuni hapo Uwanja wa Taifa. Kwanza naomba niwapongeze, niseme jambo moja. Hapa Ifakara nilipokuwa, ndani ya wiki mbili zilizopita nimeshakuja mara 4 ndani ya hii Ifakara. Leo ni mara ya 5. Nimekuja kwa ajili ya kuratibu mafuriko ya kanda nzima ya kusini Morogoro, kwa maana ya Mlimba, Ifakara, Ulanga na Malinyi. Naomba niwashukuru sana wafanyakazi nyinyi wote ambao umeonyesha uzalendo mkubwa katika kuisaidia serikali kupambana na mafuriko katika hali ambayo wananchi wengi wanapata nafuu kwa sababu ya nyinyi wafanyakazi. Wengine mmesimama mbele yangu hapa nimewaona, nawashukuru sana kwa dhati ya moyo wangu. Nimewaona wafanyakazi wa TARURA, nimewaona wafanyakazi wa MORUWASA, wa RUWASA, nimeona wafanyakazi wa TANROADS, nimeona wafanyakazi wa TANESCO ambao wote mko hapa. Nimewaona walimu, asanteni sana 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 walimu sana. Nimewaona watumishi wa sekta ya afya. Sasa nataka nimwambie tu mwenyekiti kwamba tunafanya maadhimisho haya katika wakati mgumu na huenda mambo mengine yamechangia hapo, lakini naomba niwahakikishie kwamba serikali inathamini sana siku hii sana sana sana, na ndio maana sote tuko hapa leo kwa heshima ya siku hii adhimu sana. Nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa wilaya ya Kilombero wakiongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dastan Kobia kwa kukubali kwa wenyeji wa sherehe hizi mwaka huu. Si kazi rahisi hata kidogo, haswa katika mazingira haya niliyoyasema ambayo yameongeza ugumu wa kuweza kufanya shughuli hii. Nilikuwa hapa hapo ndio kwenye ofisi za chama za wilaya, Chama cha Mapinduzi, wiki moja iliyopita, eneo lote hili lilikuwa limejaa maji pamoja na eneo hili hapa. Kwa hiyo naomba nikupongeze sana Dastan Kobia na uongozi wote wa Kilombero na halmashauri ya Ifakara na Mlimba kwa kutuwezesha leo kuwa wageni wenu hapa. Asanteni sana sana sana. Naomba niwapongeze wafanyakazi bora watakaotambuliwa na kupewa tuzo hapa leo. Niwapongeze kwa kufanya kazi kwa bidii, maarifa na nidhamu hadi kutambuliwa na wenzao. Nawapongeza vyama vya wafanyakazi na waajiri kwa kutambua umuhimu wa kutoa tuzo kwa wafanyakazi hodari. Hii inaongeza ari ya kufanya kazi na tija, kuongeza tija kazini. Tafadhali nitoe wito wa kudumisha utaratibu huu. Kwa wale ambao hawakupata safari hii wasikate tamaa, na wao siku yao itakuja. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii na ufanisi, na iko siku ambayo sasa na wewe utatambuliwa na wenzetu kama tunavyofanya tutakaofanya kuwatambua wafanyakazi katika siku hii ya leo, wafanyakazi bora. Nimeisikiliza kwa makini risala ya wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi wenzangu, nimesikiza kwa makini risala iliyowasilishwa hapa. Ni risala iliyo na mambo mengi mazuri na mambo ambayo hayana longolongo, yaani mambo yako sawa sawa. Naomba niwapongeze sana wafanyakazi kwa risala yenu nzuri. Napenda kuhakikishia kwa yamo mambo ndani ya ile risala ambayo nimepewa na wafanyakazi wa Morogoro kwa ajili ya kuwapelekea viongozi wakuu, na mimi wajibu wangu ni mjumbe, naenda kuyapeleka. Kwa yale ambayo naweza kuyafanyia kazi, naomba niwahakikishie kwamba serikali ya mkoa wa Morogoro itafanyia kazi na kuyapatia ufumbuzi. Lakini jambo moja kubwa sana ambalo limo kwenye risala, nimefurahi kwamba risala imetambua historia ya International Solidarity. Kwa nini tuko hapa leo? Historia hii imeanza kama miaka 170 iliyopita ya kupambana dhidi ya ukandamizaji wa haki za wafanyakazi. Sasa miaka hiyo ilikuwa na sura tofauti na miaka hii ina sura tofauti, lakini tunachokwenda hapa ni kwamba tunakumbushana historia na umuhimu wa kubaki na umoja ule, lakini sasa tunaiangalia kwenye context, kwenye maana tofauti, kwamba sasa tunaiangalia kwamba ni utumishi ambao una malengo mengine, ambao una waajiri wengine, lakini bado umoja wa wafanyakazi kukutana na kutambua kwamba nguvu yenu ipo kwenye umoja wenu. Ndio maana tunasherehekea siku ya leo kwa kuwakumbuka wale na kama alivyosema jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro, amesema hii Labor Day ni siku ambayo inasherekewa kimataifa dunia nzima, ni siku kubwa sana kwa sababu ya kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo na sisi hapa leo mkoani Morogoro tunajumuika na wenzetu kusherehekea siku hii kwa mapana yake yote. Naomba nitumie tena fursa hii kuwapongeza sana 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 wafanyakazi wote. Nawapongeza wafanyakazi wenzangu kwa kauli mbiu yenu isemayo nyongeza mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Kauli mbiu hii yenye lengo la kuikumbusha serikali kuongeza viwango vya mishahara ili kusaidia kuongeza kiwango cha mafao wakati wa kustaafu ni ujumbe mzuri ulioangalia kuweka msingi bora kwa ajili ya nyumba bora. Ni ukweli usiopingika kwa swala la uboreshaji wa mishahara linaendelea kufanyiwa kazi na serikali na mambo mbalimbali ikiwemo kukua kwa uchumi na mambo mengine yanazingatiwa, na tija na ufanisi katika utoaji huduma na uzalishaji mahali pa kazi na namna ya kupata uwiano na mizania inayofaa katika kutimiza jambo hili. Ndugu viongozi na ndugu wafanyakazi, uzoefu unaonyesha kwa maslahi bora ya wafanyakazi kuongeza ufanisi na morali ya kazi na kupunguza migogoro sehemu za kazi. Ujumbe wenu umeenda mbali zaidi kwa kuonyesha ni kwa kiasi gani kuboresha maslahi ya kazi, maslahi ya sasa kunatoa hakika ya mafao bora wakati wa uzeeni huko mbele ya safari. Nataka nikuhakikishieni kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kusimamia maslahi ya wafanyakazi, na huo ndio ujumbe ninaokuja nao kwa kuwahakikishieni kwamba hilo ni jambo ambalo linafanyiwa kazi na serikali kwenye ngazi zote, na ninaamini kwamba litafika sehemu mwafaka ambao utakuwa unaridhiwa na wafanyakazi. Serikali imedhamiria kusimamia maslahi yakiwemo mishahara, marupurupu, kupanda madaraja na masuala mengine. Na ndio maana vipaumbele vingi katika mipango yake serikali inaendelea kuboresha mishahara ya wafanyakazi kwa kuwapandisha watumishi vyeo na kutoa nyongeza za kila mwaka ili kupandisha viwango vya mishahara. Habari nyingine njema kwa wafanyakazi ni kwamba serikali kwa kuzingatia sheria zilizopo katika bajeti ya mwaka wa fedha 24/25 imerejesha utaratibu wa kuwapandisha watumishi vyeo kila baada ya miaka mitatu. Jambo hilo litasaidia watumishi kupanda vyeo kwa haraka na kwa wakati, hivyo kuongeza mishahara yao pia. Aidha, serikali imeendelea kutoa miongozo na maelekezo mbalimbali kwa waajiri katika sekta binafsi ya viwango vya kima cha chini kama tulivyozungumza, na nimesikia salamu ambazo zimeletwa hapa na wazungumzaji walionitangulia, na mimi nimeyapokea kwa niaba hayo, na nataka niwahakikishie kwamba maboresho yote hayo ni matokeo ya nia njema ya serikali kuchukua hatua za kuinua hali za wafanyakazi kote nchini. Lakini pamoja na changamoto zilizopo, kwa kutambua umuhimu wa wafanyakazi, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Mfano, katika mwaka wa fedha 22/23 yafuatayo yamefanyika: ajira mpya, ajira mbadala 26,514 zimeidhinishwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kuajiri watumishi wapya 46,000 na katika kibali hicho ajira za walimu ni 12,000 na watumishi wa afya zaidi ya 10,000. Ubadilishwaji kada, recategorization, watumishi 3,043 umefanyika. Upandishwaji vyeo watumishi 12,342 umefanyika. Upandishaji huu ni nafasi zilizokasimiwa katika ikama na bajeti ya mwaka wa fedha 22/23 ambazo utekelezaji wake umefanyika mwaka huu 22/23/24. Kwa upande wa malimbikizo ya mishahara, tunaendelea kuishukuru serikali, imeendelea kulipa madai ya malimbikizo ya mishahara ambapo kwa taarifa niliyonayo mimi serikali imekuwa ilipa zaidi ya 88% ya madeni na waliobakia watakamilishiwa malipo ya madeni hayo bila shaka. Na tunazidi kuishukuru serikali kwani tangu tarehe 1 mwezi wa 7 2019 serikali haijatengeneza deni jipya la malimbikizo ya mishahara, na hii ni baada ya kuweka utaratibu mzuri katika kuajiri na wakati wa kupanda cheo. Serikali imekwisha ajiri watumishi wapya takriban 42,000 kama nilivyosema katika mwaka wa fedha 23/24 ili kupunguzia mzigo kwa watumishi waliopo hususan kwenye maeneo ya utumishi wa sekta za elimu na afya. Sambamba na hayo, kama mtakavyokumbuka, serikali mwaka 2021 ilipunguza viwango vya kodi za mishahara kutoka 9% hadi 8%. Serikali imeendelea na jitihada za kudhibiti mfumuko wa bei ili kupunguza kasi ya kupanda kwa bei ya bidhaa. Mabaraza ya wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi, naomba nitumie siku hii muhimu kuwakumbusha waajiri kuhakikisha kuwa kunakuwa na mabaraza ya wafanyakazi mahala pa kazi kama inavyoelekezwa na sheria. Sio jambo la hiari, ni jambo la sheria kwamba pale ambapo panatakiwa kuwa na mabaraza ya wafanyakazi lazima wafanyakazi waruhusiwe kwa mabaraza hayo. Juzi nimefungua mabaraza kama matatu yalikuwa yanafanyika hapa, baraza la ya Tanzania, baraza la taasisi katika Wizara ya Utumishi na nifunga kama mabaraza manne, na meseji yangu kwa kila mmoja ni hiyo kwamba pale ndio sehemu ambayo wafanyakazi ndani ya taasisi wanapata nafasi ya kupumua na nafasi ya kusema ya kwao na nafasi ya kuzungumza namna ya kuboresha utendaji ndani ya taasisi zao. Sasa mule ndani, naomba kwa wale wanaonisikia, haswa viongozi wakuu wa taasisi walioko hapa, wachukue hiyo kwamba wasifinye vikao vya baraza za wafanyakazi. Ni maeneo ambayo wafanyakazi wanapata nafasi ya kutoa mchango bila kuogopa kutishiwa au kufukuzwa au kufanya nini, wanapata nafasi ya kusema yao, lakini lengo siku zote inakuwa kwa ajili ya kuboresha ufanisi na utendaji ndani ya taasisi yao. Ule ushirikishwaji wa wafanyakazi unawezekana tu pale ambapo mabaraza hayo yapo na yanafanya kazi vizuri.
Kama nilivyosema, mabaraza hayo mengi yako chini ya utaratibu wa kisheria. Nilitumia pia fursa hii kuwaagiza waajiri wote, kama nilivyosema, kwa sekta ya umma na sekta binafsi kuweka mazingira wezeshi ya kuwepo kwa vyama vya wafanyakazi na kuacha tabia ya na kuacha kudhoofisha vyama hivyo ndani ya taasisi zao. Uzoefu unaonyesha kuwa pale ambapo kuna matawi ya vyama vya wafanyakazi ambayo yanatimiza majukumu yake vizuri, na management itatimiza wajibu wake ipasavyo, kwa kuwa pana uhusiano wa kikazi mzuri. Inasaidia kupunguza migogoro pia, kuepusha migomo na kuongeza tija na ufanisi. Matawi hayo hutoa fursa ya majadiliano na mazungumzo kati ya wafanyakazi na waajiri. Migogoro sehemu za kazi. Utatuzi wa migogoro ya kikazi kama mlivyozungumzia kwenye risala yenu, serikali ngazi ya mkoa itaendelea kuwasiliana na wizara ili kuona uwezekano wa kufungua ofisi za idara ya kazi na CMA kwenye maeneo yenye wafanyakazi wengi, ikiwa ni pamoja na maeneo mliyoyabainisha na mengine ambayo kumekuwa na ongezeko kubwa la wafanyakazi katika mkoa wetu wa Morogoro. Aidha, ninyi ni mashahidi wa hatua zilizochukuliwa na serikali za kufungua Mahakama Kuu ya Kanda ya Morogoro ili kuamua juu ya kesi zinazokatiwa rufaa zinazofika mbele kwao. Kwa bahati na heshima kubwa, leo hapa pamoja na sisi wafanyakazi wa Morogoro katika sherehe yetu, pia tumepata heshima ya kuwa na jaji mfawidhi wa kanda yetu wa Morogoro, Mheshimiwa Latifa Mansur. Mheshimiwa Latifa Mansur, nakushukuru sana kwa kuungana na wafanyakazi wa Mahakama Kuu kuja kusherehekea siku hii ya wafanyakazi. Umeyasikia mwenyewe malalamiko kwenye risala yao kuhusiana na maswali mbalimbali ambayo yamo chini ya taasisi za kisheria. Umeyapokea, umetoa ahadi, na mimi nataka nikuhakikishie kwamba huu muhimili mwingine wa serikali ya mkoa wa Morogoro utafanya kazi bega kwa bega na muhimili wa mahakama chini ya uongozi wako ili kuhakikisha kwamba hii migogoro inayohusisha wafanyakazi inaondoka yote. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuipokea hiyo migogoro na kuahidi kuifanyia kazi. Aidha, niombe ofisi ya afisa kazi mkoa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye maeneo ya kazi ili kujiridhisha kama mikataba ya wafanyakazi inazingatia sheria za kazi. Naomba sana, na kwa kuwa hii ofisi ya ajira iko chini ya mkuu wa mkoa, namuelekeza, namuagiza kwamba pale popote ambapo pana shida ya mikataba afike haraka sana, kwa sababu hili jambo hatuwezi kuwa kila mwaka linazungumziwa. Hao waajiri gani ambao hawaogopi kutoa mikataba ambayo ina shida? Na mara nyingi akitoa mikataba ambayo ina shida, maanake ina shida kwa mfanyakazi, lakini ina maslahi kwake. Kweli si kweli? Sasa afisa ajira mkoa ana wajibu huo, pale atakapopata malalamiko ya mikataba ya aina hii, tafadhali namwelekeza aifuatie haraka na aifanyie kazi, na pale ambapo tunaona ina migogoro kidogo na inakwama kupata utatuzi, tuipatie utatuzi haraka iwezekanavyo. Kwenye masuala kama hayo, siku zote yuko anayefaidi na yuko anayeumia. Naomba niseme pia swala la afya na usalama kazini ni jukumu linalotakiwa kusimamiwa na kamishna wa kazi kupitia ofisi zake za idara ya kazi OSHA zilizopo mkoani. Ninaagiza kwenu mhakikishe mnafanya ukaguzi kwenye huduma za afya na usalama kazini katika maeneo yote ya kazi. Maslahi ya wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi, kama mnavyofahamu, leo ni siku ambayo hotuba yangu inaenda sambamba na hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo atawahutubia wafanyakazi na taifa kupitia hadhara ya maadhimisho ya siku ya Mei Mosi inayofanyika mkoani Arusha. Hivyo, ili kukamilika kwa hotuba hii, ni vyema isikilizwe na kutafsiriwa pamoja na hotuba ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimesikiliza risala yenu vizuri na napenda sote tuone nia njema iliyokuwa nayo serikali ya kujenga uchumi imara na kuweka mifumo imara ya kudhibiti upotevu wa fedha kwa njia ya mishahara kwa watumishi wasiostahili na mishahara yao.
Baada ya hatua hiyo, serikali iliahidi kuboresha maslahi kwa watumishi kwa kupandisha watumishi wanaostahili vyeo, kuongeza mishahara na marupurupu mengine. Dhamira hiyo haijawahi kubadilika na inaendelea kutimia. Mmekumbusha katika risala yenu kuwa kauli mbiu ya mwaka 2023 ilisema mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndio kilio chetu kikubwa, na mkaonesha mwendelezo katika kauli mbiu ya mwaka huu inayosema nyongeza mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Na wahakikishia kwa serikali ni sikivu na hakuna kikwazo cha kuangalia na kutoa maslahi kwa watumishi wanaostahili, na litafanywa hivyo kwa mujibu wa jinsi taratibu zitakavyoruhusu. Wafanyakazi wenzangu, wakati huu ambapo serikali inaenda kutekeleza nia hiyo njema ya muda mrefu, ni vyema nasi tukaongeza bidii katika kazi na uzalishaji mali ili kuisogeza nchi yetu katika ngazi za uchumi wa kati wa juu. Tumethibitisha tunaweza kufikia malengo tunayojiwekea kama nchi na kufikia viwango vya kiuchumi vya juu ambavyo ni muhimu kwa mustakabali wa kizazi cha sasa na baadaye. Huo ni urithi bora wa sisi wafanyakazi kuwaachia wale tutakaowakabidhi kazi zetu. Sisi wana Morogoro ni sehemu ya mafanikio yote yanayopatikana nchini, na tukifanya kazi kwa nidhamu, bidii na maarifa zaidi, tutasaidia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi yetu. Naguswa sana na hoja, maombi na mapendekezo yaliyo katika risala yenu. Najua sauti iliyopazwa katika aya na mistari hiyo haistahili kupotea bure, na nina hakika katika risala hii iliyosomwa leo na msemaji wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi pamoja na risala hiyo itakayosomwa huko katika maadhimisho ya kitaifa, hayatakuwa na sauti tofauti na hii risala iliyosomwa hapa. Nimesikia masuala ya kisera, kisheria na miongozo yenye kuhitaji hatua za kitaifa kuyashughulikia, lakini pia nasikitika kuwa yapo mambo ambayo yanahitaji waajiri na mamlaka mbalimbali kutekeleza katika ngazi yao. Kama nilivyosema, nimetoa maelekezo kwamba mambo hayo ambayo yanaweza kutibika kwenye kazi hizo yafanyiwe kazi mara moja. Aidha, nakemea vitendo vinavyofanywa kwa uzembe, ucheleweshaji wa kufanya maamuzi, usimamizi na utekelezaji wa sheria hafifu, kupotosha tafsiri ya sheria kwa kupindisha ili kulinda maslahi ya waajiri waovu. Narejea tena, nakemea vitendo hivyo ambavyo watu kwa makusudi wanapindisha mambo ili kulinda maslahi ya waajiri waovu na kuzuia kutekeleza matakwa ya kisheria kwa visingizio visivyo na msingi na kufanya kwamba wafanyakazi wanakosa kupata stahili zao na haki zao. Sasa vile vile natoa rai kwa waajiri kujenga utaratibu wa kutoa elimu kwa watumishi wao kuhusu sheria mbalimbali. Narejea tena, natoa rai kwa waajiri kujenga utaratibu wa kutoa elimu kwa watumishi wao kuhusu sheria mbalimbali ili wazifahamu sheria hizo na waweze kuzitumia kwa maslahi yao na manufaa yao. Kuhusu madai na madeni ya watumishi wa umma, serikali pia imeendelea kushughulikia madai mbalimbali ya watumishi wa umma, hususan madeni ya mishahara na yasiyokuwa ya mishahara, na kama nilivyoeleza mwanzoni, kadri tunavyozidi kuendelea madai hayo na madeni hayo yanaenda kipungua. Hata hivyo, kwa pale ambapo bado tuna malimbikizo ya madeni na madeni ya muda mrefu, naomba tufuate utaratibu uliopo, na pale ukiona utaratibu huu unakukwaza, naomba jambo hilo lije moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa, na mimi nawaahidi wafanyakazi kwamba katika hili hatuna msalia mtumwa, tutakuwa nalo pamoja, tuone ni nini kile kinachochelewesha ukamilishaji wa malipo hayo. Ni matumaini yangu kuwa serikali hii itakapokamilisha zoezi la kuingiza madeni yote kwenye mifumo, madeni hayo yatalipwa. Ninawaahidi serikali ya ngazi ya mkoa pamoja na serikali kuu itaendelea kushirikiana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuweka makubaliano ya pamoja namna ya kuyalipa madeni hayo. Ndugu wafanyakazi, niruhusuni sasa nichukue fursa hii pia kukumbusha kuhusu umuhimu wa wafanyakazi kuheshimu na kuthamini kazi. Waswahili wana msemo, usichezee kazi, chezea mshahara. Na nyinyi wenyewe kwenye risala yenu mmezungumza masuala ya dhamana na wajibu, wajibu na dhamana. Yapo madai yanayojirudia kutoka kwa waajiri kwa wafanyakazi wa Kitanzania, hususan kizazi cha sasa, hawathamini na hawaheshimu kazi zao. Wanatuhumiwa kwa uvivu, udokozi na masuala mengine ya nidhamu. Sidhani kama ni jambo ambalo ni rampant kwamba ni jambo la ugonjwa wa wengi. Ninafahamu kwamba sio ugonjwa wa wote, ila ni sehemu ndogo ya wale miongoni mwa wafanyakazi hawa tunaowazungumza ambao uwepo wao na namna yao ya utumishi wao unajipa jina baya wafanyakazi wengine. Sisi wote naomba sisi tuwe wa kwanza kuwabaini na kuwaainisha, wa kwanza kuwabaini na kuwaanika, kwa sababu uwepo wao unatupa sisi wote jina baya na sifa mbaya. Leo nitatunuku tuzo kwa wafanyakazi bora, na tumekuwa tunafanya hivyo kila mwaka. Kitendo hiki ni ushahidi kwa wafanyakazi hodari wapo wenye kusimamia masuala ya ufanisi na wenye kufanya kazi zao kwa bidii wapo, na ndio maana leo miongoni mwenu nyinyi wenyewe tunawapa zawadi kwa kutambua uhodari wao. Lazima tuendelee kukumbushana na kukosoana kwa ajili ya afya ya ustawi wa jamii, ustawi wa nchi yetu. Natoa rai kwa vyama vya wafanyakazi kulifanyia kazi hili. Naomba niwapongeze sana. Narudia tena, katika mazingira haya ambayo ya kusini Morogoro, haya ya Malinyi, Ulanga, Mlimba na Ifakara na maeneo mengine ya Morogoro ambayo yamepata mafuriko makubwa sana katika siku hizi za karibuni. Naomba niwapongeze sana, narejea tena kuwapongeza wananchi wa maeneo haya kwa kuwa wahimilivu, wamestahimilia na serikali imewafikia kwenye maeneo yote. Tumeshashusha chakula na tunaendelea kushusha chakula cha msaada na misaada mingine. Naomba sana kwamba wafanyakazi wote mliokuwepo pale mtakapohitajika, msisite kuwa ni sehemu ya operesheni hii na programu hii ya kupeleka misaada kwa wahanga wa mafuriko haya maeneo yote haya ya mkoa ya Morogoro. Ndugu wafanyakazi wenzangu, naomba sasa nimalize kwa kurudia kuwashukuru tena kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kujumuika nanyi tena katika sherehe za mwaka huu. Naomba niwashukuru sana, asanteni sana. Napenda kuwahakikishia kwa dhamira ya serikali ya kutatua changamoto zinazowakabili kama mlivyonifikishia kwenye risala yenu iko pale pale. Nirejee kuwaomba watumishi wote wa mkoa wa Morogoro kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuweza kuusaidia mkoa huu katika kutimiza malengo yaliyowekwa. Miongoni mwa malengo hayo ni kuhakikisha kwamba Morogoro inaendelea kuwa kituo cha kilimo na uzalishaji wa chakula na mazao mbalimbali namba moja Tanzania. Mwisho, napenda kuwakumbusha waajiri wote kwa maslahi mazuri kwa wafanyakazi yana uhusiano wa moja kwa moja na kuongezeka kwa tija, uzalishaji na pato za waajiri katika sekta binafsi na sekta za umma. Kwa hiyo shime, nawasihi muongeze juhudi ili nanyi mnufaike zaidi. Kwa upande wangu naamini kwamba neema yaje. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametushushia neema ya kila kitu kama nchi, na nchi yetu imebahatika na mambo mengi pamoja na tunu zingine za amani na mahaba baina ya wananchi wetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu ametupendelea watu wa Morogoro, na kama nilivyosema ni mkoa ambao unatarajia kuwa na uongezaji wa uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo, na tunakadiria kwamba tutakuwa ni mkoa namba moja kwenye thamani ya mazao yanayozalishwa katika Tanzania. Vyote hivi kwa pamoja vinatupa ishara kwamba hayo yatakuwa ni manufaa kwa kipato cha wafanyakazi na wakulima kwa pamoja, na vinatupa matumaini kuwa ndoto yetu kufikia nchi ya uchumi wa kati itatimia katika siku zijazo chini ya uongozi shupavu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja atimize wajibu wake. Ndugu zangu, asanteni kwa kunisikiliza na watakia sherehe njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mungu awabariki sote. Mungu ibariki Tanzania.
Viongozi, wajibu wenu mkubwa ni
Zetu. Asante sana. Wetu wa mkoa amesisitiza wafanyakazi tuweze kuheshimu kazi. Watu wanakuambia chezea mshahara usichezee kazi. Kwa ratiba hii ambayo sasa tunasubiri ratiba inayofuata, niwakaribishe walimu wetu Ambao wao tunaita wenye ulemavu wa macho. Hawa ni walimu, wana ujumbe mzuri.
Hodi hodi Ifakara, shairi tumefika, mioyo haina hasira, Mungu katupa baraka. Ni sherehe si hasara, karibuni washirika, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Mkuu wetu Kiobya, tunakupongeza, wasimamia wilaya kwa dhati tunaeleza. Mola kulinde mama ya uzidi kutuongoza, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Malima mkuu wetu Moro twakukaribisha, umekuwa ngao kwetu, hakuna anayebisha. Imefika siku yetu, kero zetu zitakwisha, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Mama Samia hongera, mengi tunajionea, mioyoni ungewakera, wengi walikudhania. Waongoza kwa ubora, pongezi twakupatia, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Elimu yaenda kasi, madarasa tumepata, na hatuna wasiwasi, nyongeza tunazipata. Usafiri mwendo kasi, tutaondoa utata, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Hii ndiyo siku yetu tuliyoisubiria, tuyasikie ya kwetu, Rais kutuambia. Tanzania nchi yetu, mama twakuaminia, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Haki pia na wajibu ni moto wetu walimu, mgeni wetu karibu, kero zetu ufahamu. Walimu na matabibu, wafanyakazi muhimu, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Nauli zinachelewa kwa sisi wafanyakazi, wadhani mnaelewa, wapendwa wakurugenzi, mamlaka mmepewa, twahitaji ufumbuzi, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Mwisho tunakumbushia kwa wastaafu pia, muda unapowadia wamalize kwa murua. Ni mengi wamechangia taifa kutujengea, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora.
Wakihusia nyongeza ya mishahara kwa watumishi wa serikali,
Kwa viongozi wa TUCTA twawapa zenu pongezi, japo wakati ukuta mmefanya kubwa kazi, na sisi bila utata tuko makini kwa kazi.
wakibezi moja kwa moja kuhusiana na nyongeza ya mishahara kama vile ambavyo unavyosikiza moja kwa moja kupitia Mkana Online TV, hapa tukiwa katika halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara.
Nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Pongezi twawapatia viongozi wa mkoa, mnafanya kubwa kazi, amani kusimamia.
Ni wale ambao walemavu wasioona wakiweza kuwasilisha ujumbe huu moja kwa moja live kupitia Mkana Online TV katika
Awabariki Mwenyezi, mema tunawaombea, nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora.
hafla hii ya watumishi wa serikali ambako mkoa imeweza kufanyika katika halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara.
Wastaarabu walimu, shairi tumemaliza. Maneno yetu adhimu, asante kusikiliza. Leo ni siku muhimu, mengi tumeyaeleza. Nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora.
Shairi tumemaliza, maneno yetu adhimu, asante kusikiliza. Leo ni siku muhimu, mengi tumeyaeleza. Nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora. Nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora.
Nyongeza mshahara kila mara wanapokuwa moja kwa moja.
Nyongeza ya mishahara, kinga kwa maisha bora.
Tunaona hapa viongozi mbalimbali wa serikali wakiendelea nao kutoa zawadi kwa hawa waimba shairi kwa niaba ya watumishi wa serikali ya
Makofi mengi zaidi kwa warembo hawa. Wao wanasema warembo wastaarabu. Vigeregere na makofi kwenu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ehe, limeandaliwa na nani shairi hili?
Halo, halo.
Ni shairi zuri zuri kabisa kabisa kama vile ambavyo tunavyoona
Halo.
Shairi hili limetungwa na sisi walimu na kuimbwa kwenu kama ifuatavyo.
tunashuhudia kuangalia live kupitia Mkana Online TV.
Acha wewe.
Agnes Mbaga, unaweza kumuita Sonara wa Sauti.
Ndio mambo yanafurahisha sana katika uwanja katika siku hii ya leo.
Acha wewe.
Hao ndio wale ambao
Kamarada Zaradia Ali Kamage, mwalimu na taaluma yangu mie, askari mguu chini, saluti kwako mwalimu.
Asante sana, saluti kwako Malima. Ehe.
Asante, naomba wasiondoke. MC Msezi Mkuchu, naomba uhesabu hizi hela, waondoke wakiwa wanajua zimetolewa na mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wengine.
Leo mambo mazuri kabisa kabisa. Mambo mazuri kabisa kabisa.
Niombe tusaidie hilo, waweze kujua kwamba wamepata kiasi gani, ili tuweze kuzungumza, waweze kuondoka na hiyo asante yao.
Haya. Haya basi, wao waendelee kwenda kupumzika, alafu tutaitangaza hapa hapa pembeni. Kuna baba aliyewaleta pale, yeye pia anaweza akatusaidia. Asanteni sana warembo, asanteni sana walimu, makofi na vigeregere kwao.
Sabi. Hapa tunaona sasa baada ya mambo mazuri kabisa kufanyika katika viwanja hivi vya halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara, ambapo waliotumbuiza shairi ambao ni kuongelea nyongeza za mishahara kwa Watanzania, wafanyakazi wa Tanzania wote kwa ujumla. Sasa ni wafanyakazi hawa
Meretesha.
Mary Tesha, kama uko jirani, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa, utapata cheti chako pale.
wafanyakazi mahiri, wafanyakazi bora ambao leo hii wanapewa vyeti vyao kwa viwango.
Shukuru Petro Mgaya.
Shukuru Petro Mgaya pia ongoza hapo.
Mgaya Mangula. David Yasunga.
David Yasunga,
Steven Mkulia. Steven Mkulia.
Steven Mkulia, naomba sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako. Steven Mkulia, haraka haraka.
Evans Petito Mgata. Evans Mgata.
Evans Mgasa, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Kadegunda Shayo.
Adegunda Shayo, naomba sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kuchukua cheti chako.
Frezia Mgode.
Prezia Mgode, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
Frezia Mgode. Yahaya Dalali Abdalla.
Yahaya Dalali Abdalla, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
Tunakupiga zote video na cheti hapo. Nikupiga siri picha na video.
Rose John Awet.
Rosi Joni, naomba sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
Rose John Awet.
Napiga picha shilingi 1000.
Teresia Pemba.
Nachukua namba yangu ya simu.
Teresia Pemba, niombe sogea mkuu wa
Teresia Pemba.
Nakutumia WhatsApp, haina shida.
mkoa ili uweze kuchukua cheti chako.
Kupiga njoo hapo.
Teresia Focus.
Teresia Focus, nawe sogea kwa mkuu wa mkoa.
Teresia Focus.
Nakutumia
Teresia Focus, sogea kwa mkuu wa mkoa upokee cheti chako.
Ramadhani Hussein Mkude.
kwenye simu yako.
Ramadhani Huseni Mkude, niombe twende sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
Au mimi nakupiga na kurushia, unatakiwa uletee namba yako
Helmani Joseph Muhazi.
Helmani Joseph Muhazi, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
ya WhatsApp. Nakupa video na picha moja kwa moja. Kwa hiyo
Shabani Nasoro Mchamba.
Shabani na Solo Mchamba, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
picha kama kipande cha dakika 5 na kutoa mwenyewe peke yako na kurushia na kueditia kila kitu nakurushia.
Daniel Balaza.
Daniel Baraza, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
Utaona mwenyewe safi kabisa.
Sharifa Bofu.
Sharifa Bofu, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
Felista Mikael Ngaga.
Jina nani jina? Sana
Felista Mikael Ngaga, nawe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
ndo mwandishi wa habari
Mwalimu Francis Simon Temba.
nani?
Mwalimu Francis Simon Temba, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa nawe uweze kupokea cheti chako.
Eh? Namba ya WhatsApp.
Mawazo Saltet Gamsi.
Mawazo Gamsi, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa nawe uweze kupokea cheti chako.
Fadhili Mohamed Kadesha.
Fadhili Mohamed Katana, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Linus Watson Mwesi.
Dainisi, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Fatu Jones Maholi.
Ufatu Jones Maholi, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Adam K. Adinani.
Adam K Adinani, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Regina Makene.
Regina Makene, kama upo sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupata cheti chako.
Regina Makene. Kulwa Jijongo.
Kurwa Jijongo, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Emmanuel Kulwa Mwandu.
Emmanuel Kula Mwandu, sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Theodora Gabriel Chuma.
Theodora Gabriel Chuma, sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Peter Alex Osuju.
Peter Alex Osuju, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Lucy A. Ngairo.
Lucy A. Ngailo, sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Jafari Marusu. Mwalimu Jafari Marusu.
Mwalimu Jafari Marusu, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Lucas A. Amandi.
Lucas A. Amandi, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Jeni Edward Ngao.
Jeni Edward Ngao, sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupata cheti chako.
Erikana Samueli Bulozi.
Elikana Samueli, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Pasco Itam.
Pasco Litambu, niombe nawe usogee kwa mkuu wa mkoa Pasco.
Saidi Athumani Hatibu.
Idi Athumani Hatibu, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Ana Reuben Masam.
Ana Rubeni Masam, niombe nawe usogee kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
Flavian Constantini Fumu. Constantini Fumu.
Flavian Konstantini Fumu, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Alfred Shange.
Alfred Change, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kupokea cheti chako.
Mwalimu Gertrude Kahaya Sawe.
Mwalimu Gertrude Kahaya Sawe, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kuchukua cheti chako.
Lilian Steven Nkwama.
Lilian Steven Nkwama, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kuchukua cheti chako.
Lilian Nkwama. Titus Emmanuel Majura.
Beatrice Emmanuel Majura, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupata cheti chako.
Majura. Umi Hassan Athman.
Hassan Athmani, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa.
Agostino Liaweye.
Agustino Liawe, sogea kwa mkuu wa mkoa.
Zakayo Fistona Donald.
Zakayo Fistona Donald, niombe nawe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kupokea cheti chako.
Nikolaus Mkende.
Nikolaus Mkende, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kuchukua cheti chako.
Deodatus Biseko.
Deodatus Biseko, niombe nawe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kuchukua cheti chako.
Anastasia Goele.
Anastasia Koele, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kuchukua cheti chako.
Goele.
Goele, kama upo niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kuchukua cheti chako.
Maulidi Madeni.
Maulidi Madeni, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kuchukua cheti chako.
Jonas Kwiga.
Jonas Kwiga, niombe sogea kwa mkuu wa mkoa uweze kuchukua cheti chako.
Saadi Shaibu Mpalange.
Mpalange nawe naomba sogea kwa mkuu wa mkoa ili uweze kuchukua cheti chako.
Patu Julius Maholi.
Julius Maholi, niombe nawe uweze kuja kuchukua cheti chako.
Hassan Nguvila.
Hassan Nguvila kama upo niombe.
Hassan Nguvila.
Hassan Nguvila niombe usogee kwa mkuu wa mkoa uweze kuja kuchukua.
Paula Patrick Katololo.
Paulo Katololo kama upo niombe sogea kwa mkuu wa mkoa.
Mwanaisha Abubakari Msuya.
Mwanaisha Msuya niombe nawe sogea kwa mkuu wa mkoa.
Teresia Focus.
Teresia Focus niombe sogea kwa mkuu wa mkoa.
Daniel Lazaro Lwasa.
Daniel Lwasa niombe sogea kwa mkuu wa mkoa nawe.
Fadhili Mohamed Kadesha.
Family Mohamed Kadesha sogea kwa mkuu wa mkoa.
Madam K Adinali. Regina Makene.
Regina Makene niombe nawe.